Umejongea. Happy New Year kaka yetu, hali yako vipi?
Maria, Happy New Year kwa wote Watanzania wote na wewe, hatujaongea muda.
Ndiyo, ndiyo, pole kaka, nimekuona umepambana sana hapa katikati na poleni sana kwa shida mliopata. Kwa kweli huko Nyamongo nimeona watu wanabomolewa tu nyumba, ardhi inachukuliwa, mali asili inaporwa, na leo tunazungumzia usimamizi wa mali asili na namna ambavyo inatunufaisha sisi wananchi, pamoja na kwamba katiba mpya inaweza labda ikatusaidia vipi. Karibu sana.
Asante. Nimemsikia ndugu yangu Joseph na jambo pekee ambalo mimi siku zote huwa nawaambia watu kama Joseph ambao mimi namfahamu, tumewahi kufanya naye kazi, njia pekee ya kuondoa hawa watu ni wao kuwa actively involved kwenye mapambano haya. Kama una nafasi ya kuwa diwani ukaondoa mtu wa CCM kwenye eneo lako, fanya hivyo. Kama una nafasi, kwa mfano maeneo ya kina Joseph hayo yamekuwa ni changamoto sana kushughulika na watu, kupata vijana wa Kimasai, na ni wengi tu wasomi ambao wanaweza kuwa na mtazamo wa kimageuzi na mtazamo wa kulinda rasilimali, ambao wanaweza kukata zile barriers ambazo zimewekwa za muda mrefu. Ni muhimu sana wakafikiria namna ya kuwa involved, kwenda bungeni, kwenda nini, sio kwa ajili, unajua bahati mbaya ni kwamba bunge letu watu wamekuwa wakilitazama kama sehemu ya kwenda kutafutia uchumi, kama sehemu ya biashara. Ndio maana tulikuwa na watu wengi wapuuzi kabisa ambao walikuwa bungeni. Mnafikiri mko kwenye safari moja, unafikiri ni watu wanaumizwa na matatizo ya watu. Sisi wengine tunatumia bunge kama platform ya kusemea watu, ya kujaribu kubadilisha sheria mbaya, ya kuibana serikali na kufanya bunge react. Kumbe tuna watu ambao wao wanaona hiki ni kijiwe, ni kama duka lake. Kwa hiyo ukiwa unataka kumuondoa kwenye duka lake, yuko tayari kufanya chochote amaintain hiyo nafasi ya duka ambalo anatafutia biashara. Tukiwa na watu wengi ambao wanaona bunge kama platform ya kupigania nchi na kubadilisha maisha ya watu, tutasaidia sana nchi. Hilo ni jambo la mwanzo ambalo Maria nimetaka nitumie baada ya kumsikiliza Joseph. Na mambo ya hii nchi Maria yanaumiza sana ukiwa kwa watu ambao hawaelewi.
Ndio, ndio.
Nafikiri kutokuelewa kwao au kutokujua nchi hii inavyoharibiwa, wanaishi kwa amani sana, au hata wale wanaoelewa lakini Mungu aliwapa moyo wa ubinafsi, wanaishi vizuri sana. Kwa watu ambao tunaelewa nchi hii inavyochezewa, halafu tunaipenda nchi hii, tunapenda watu wake, tunaumizwa na matatizo ya watu, hili jambo linaumiza sana. Ukiangalia kwa mfano sasa hivi shule zimefunguliwa, yani Mario, mtu anakuomba 10,000 ya kununua counter book, 5,000, 2,000, 20,000 kwenye nchi hii ambayo watu wake walipaswa kuwa wealthy kabisa, walipaswa kuwa na uwezo kabisa, lakini uchumi, maliasili zinakuwa mismanaged na nyingi zinaisha. Madini ni nani renewable, tuna madini ambayo dhahabu si na nini yataisha, yakichimbwa hayaoti mengine, sio miti hiyo kwamba utapanda mingine. Misitu mingi inakatwa kwa fujo. Nilienda kusini mara ya mwisho kwa gari mwaka 2014 nikiwa mwenyekiti wa vijana tulipofanya ziara. Juzi ndio nimerudi kusini nilipoenda kwenye hii ziara ya juzi juzi hapa, nikaenda mpaka Mtama. Kiangalia ulikuwa ukiiacha hiyo kuanzia Ikwiriri hapo unashuka mpaka kwenye mto ule, kwenye daraja lile wanaita daraja la Mkapa, unashuka mpaka unaenda kuipata.
Lile wanaita daraja la Mkapa, unashuka mpaka unaenda kuipata Lindi. Misitu iliyokuwa hapo ni mizuri inavutia, saizi ni jangwa pale, kila sehemu hakuna mti, mikaa inachomwa, panageuka jangwa. Hata ule mto, daraja lile la Mkapa ambalo lilikuwa daraja kubwa miaka hiyo, pale kimebaki kijito, yani I mean, kamchirizi hivi ndio kanatembea, ndio kanatembeza maji. Kwa hiyo mismanagement ya resources, iwe misitu, iwe mkaa, iwe makaa ya mawe, iwe miti, iwe nini, ni kwa kiwango cha kutisha, yani kana kwamba kesho haipo. Yani ukiangalia kwa Kikuria wanaita ogosarana, yani kugomba ile kama wazungu walivyosema scramble, yani kinachofanyika ni kuscramble kwa resources, yani ni scrambling inafanyika kana kwamba hamna kesho. Ukiangalia Maria, sijui kama anasikika.
Unasikika, unasikika kaka, endelea.
Kwa hiyo kinachofanyika ni scrambling ya resources, kila mtu, huyu umeshika hiki, huyu umeshika hiki, we ng'oa, we umeshika kiti ng'oa, kesho kutwa wewe shika hiki ng'oa. Angalia hata usimamizi, nenda hata kwenye, ukitaka kujua yani jinsi ambavyo tuna watu wa ajabu, nenda hata kwenye hiyo stendi inaitwa ya Magufuli hapo Ubungo, imejengwa juzi tu, haina hata mwaka nafikiri. Angalia choo zile zilivyoziba, haziwezi hata kutembeza nani. Angalia nani magari yanapopaki, nenda angalia mainjini ya magari yamepaki, utafikiri ni gereji. Imejengwa juzi tu, haitachukua hata miaka 3 mbele. Kwa hiyo tuna tatizo kubwa sana, kubwa, na tatizo lote hili linatokana na uongozi, na nilitaka nianzie hapo niseme kidogo. La kwanza,
Ndio.
umesikia hata watu umesikia sijui mawaziri, nafikiri na Nape amezungumza, umesikia sijui viongozi sijui nani, wengi watu wa CCM wanasema sasa mikutano imeruhusiwa, si tunataka lugha za staha mara, yani wanataka watufundishe sisi nini tunachotakiwa kusema.
Staha.
Sasa jambo la kwanza ambalo nilifikiri ni kwamba mikutano hii ilifungwa, Maria, kwa kuvunja sheria, kwa kuvunja katiba, na CCM na serikali yake ikasimamia hilo, ikasimamia uvunjifu wa sheria na katiba kwa miaka zaidi ya 7. Wameharibu nchi, wamesababisha, wameenda wabunge bungeni wasiokuwa na uwezo, ambao hawajui hata nini wanachotakiwa kufanya, hawajui hata kazi za wabunge. Kama unakumbuka, kuna mbunge mmoja wa CCM alisema serikali iunde chombo cha kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa mambo ambayo serikali inaahidi. Si kama uliwahi kusikia hivi.
Hapana, kwamba inaahidi.
Mbunge wa CCM alisema kwamba serikali iunde chombo cha kusimamia serikali na kuifuatilia utekelezaji wa mambo yanayofanya. Huyu ni mbunge ambaye hajui tu hata kwamba kazi ya bunge, yani hiyo kazi anayofanya aliyoomba ndiyo hiyo sasa ya kusimamia serikali, kuwajibisha serikali na kuoversight. Hajui. Yani mtu yuko bungeni ambaye anasema ni mbunge kabisa wa Chama cha Mapinduzi, anasema serikali iunde chombo kingine, yani hajui hata kazi ya bunge ambalo yumo. Sasa katika mazingira hayo, Maria, tuna matatizo, na nilitaka nitumie nafasi hii kuambia watu hao, si wakina Nape wanaotaka waachane na sisi, wasitaki kuturegulate, wafanye wajibu wao. Sisi sio vile vyama vya mfukoni vile ambavyo wanafikiri kwamba vipo kwa ajili. Sisi hatuko hapa kuikosoa serikali ili ijirekebishe. Sisi ni chama cha siasa ambao katiba yetu inasema Tufanye wajibu wetu, tujitambulishe, tupeleke sera zetu, wananchi waelewe kazi yetu, wafahamu ni nini tunachokisimamia, waelewe sera zetu, tubadilishe hii nchi. Hii nchi Maria, hii nchi hapo ilipofika, CCM hawawezi kuibadilisha.
Ndio.
Huwa nasema kila siku, labda nitoe mfano huu ndio utanielewa. Yaani ni kama uchukue mtoto wa darasa la 7 umpe mtihani wa form 6 umwambie fanya huo mtihani, hawezi kufaulu, hawezi kufaulu.
Ndio.
Yaani au uchukue mtoto wa darasa la 7 umwambie afanye mtihani wa chuo kikuu, hawezi kufaulu. Hakuna muujiza. Hilo ni jambo la kawaida. CCM imefika mwisho, yaani hapo ilipofika ndio uwezo umeishia hapo. Sasa ni kama tunalazimishana kwamba unachukua mtu wa darasa la 7 unampa mtihani wa chuo kikuu, unamwambia jibu huo mtihani. Unategemea nini hapo? Unategemea majibu gani kutoka hapo? Obviously
Nordic Noir is all about great storytelling. It might be an acquired taste.
atafeli huo mtihani. Kwa hiyo hayo yote yanayotokea, nimekutumia Maria sheria ya nilikutumia sheria
Ndio. Ya national sovereignty.
nilikutumia sheria mapema
Ndio.
nilipoona unataka kuleta hiyo hoja ili upitie uelewe, na
Ndio. Bahati mbaya sikuweza kupitia, pole sana.
nilikutumia ile sheria inaitwa The Natural Wealth and the Resources Permanent Sovereignty Act ya mwaka 2017. Nilikuwa nasoma baadhi ya vifungu. Ukisoma kifungu cha 6, ukisoma na kifungu cha 9,
Ndio.
imeeleza vizuri sana namna ambavyo exploitation au acquisition ya resources za nchi yetu ya natural wealth inavyoweza kufanyika. Kwa hiyo ukitaka kuangalia namna ambavyo serikali hii inaendesha nchi hii, hata sheria zenyewe walizotunga hawazifati. Kwa sababu kwa mfano sheria hiyo ya ulinzi wa rasilimali inasema serikali inapoingia mkataba wa rasilimali wa rasilimali yoyote ya nchi yetu na kampuni yoyote au na mwekezaji yoyote, ndani ya siku 6 zinazofuata za kikao cha bunge baada ya serikali kuwa imeingia mkataba, which kwa mfano kwa mimi sikubaliani na hiyo, lakini at least inaleta kitu fulani. Wanasema ndani ya siku 6 huo mkataba upelekwe bungeni kwa ajili ya wabunge kuupitia na kuona kama ulifata vigezo vyote na una manufaa kwa Tanzania.
Ndio.
Sasa ukiangalia spirit ya hiyo sheria, spirit yake namba 1, mtu unaweza kusema hili bunge ni useless, bunge la kina Lusinde sio kina Msukuma. Ni kweli ni bunge useless, lakini namba 1, kitu kikisha kuwa tabled bungeni, Maria, kinakuwa a public document.
Ndio, ndio.
Nasikika vizuri?
Unasikika? Endelea.
Kitu kikisha kuwa tabled bungeni kinakuwa ni hiyo document inakuwa public, inakuwa wazi kwa kila mtu kuipitia. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaipata na mwingine na mwingine na mwingine akaipata, lakini kabla haijapelekwa bungeni inakuwa siri. Cha pili, ile sheria imetoa room kwamba kunaweza kufanyika renegotiation na kupitia upya mikataba hiyo kama ina mapungufu. Kwa hiyo kwa mfano kitu sheria nani, mkataba ukishakuwa wazi kwenye bunge, watu wanaweza kusoma wakaona hapa kuna tatizo, hapa kuna tatizo, wakapiga kelele, huo mkataba ukarudiwa kusainiwa. Lakini wewe jiulize, mikataba yote ambayo ime nani, hiyo sheria ni ya mwaka 2017 na aliitunga Magufuli aliyekuwa anataka kujifanya ni saint. Lakini jiulize, baada ya Magufuli kuondoka, kuna mkataba wa mgodi labda kwa mfano wa Nyanzaga, huo ni mkataba mpya. Kuna Kabanga Nickel, kuna nini. Ni mkataba gani umewahi kuona umeenda bungeni? Kuna Mikataba kwa mfano hiyo ambayo unaona ya hawa Waarabu ambao wanapewa vitalu pembezoni mwa mbuga zetu za wanyama.
Hifadhi. Ndio.
Sasa ukiangalia hicho kinachoitwa vitalu, Maria, ukiangalia hicho kinachoitwa vitalu vinawekwa pembezoni. Kwa mfano ukienda pale, ukienda hapo wanaita Fort Ikoma na maeneo mengine pembezoni mwa mbuga, na angalia vitalu vingi ambavyo vinaleta ugomvi, watu wameuana, watu wameleteana shida, na kuna vitalu kwa mfano ambavyo huyu bwana Kigwangalla alifuta, baadaye ikaonekana Kigwangalla kuna kitu amepewa huko Dubai. Watu wanapewa marushwa ya ajabu. Angalia hivyo vitalu vyote vimewekwa kando kando mwa mbuga ya Serengeti. Kwa nini? Kwa sababu hao watu na Loliondo, maeneo ya Loliondo wameweka vitalu pale, wanang'ang'ania. Unaona, wamehamisha watu kwa nguvu, kwa sababu pale pembeni mwa Loliondo ni rahisi wakaingia porini wakaua wanyama wetu, alafu wakaja kujifanya kwamba wamewinda kwenye hivyo vitalu. Lakini ukweli ni kwamba hao watu wanaingia kwenye mbuga hizo za wanyama, na kuna syndicate kubwa ya walinzi hao wanaolinda hivyo nani, polisi wenyewe, watu wa idara ya usalama, watu wote wanaolinda hizo mbuga zetu. Kuna syndicate kubwa sana ambayo watu wanaingia kwenye hiyo mbuga, hizo mbuga wanaua wanyama kwa mamilioni, wanasafirisha wanyama, wanauawa, swala wanauawa, pofu wanauawa, twiga wanauawa, kila mnyama.
Why did we come to the exhibition? Why did you choose this one?
Basically, because I wanted to find out.